إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah kutupa fursa kama hii adhimun, siku tukufu kama hii, yaumul jumu'atul mubarak, tukaweza kila mmoja kukusanyika katika nyumba tukufu kama hii, si kwa sababu nyingine bali kwa ajili ya kutekeleza ibada yake, kutekeleza wajibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halina hodari, hilo liko chini ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja ambaye amepata fursa kama hii analazimika kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Waislam, unwani ya khutba yetu ya leo kama mlivyotangaziwa kwamba tunataka tugusie kidogo kuhusiana na message ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan tumebakisha siku kadhaa mpaka sahihi kuingia katika mwezi kama huo, ambapo kila mmoja katika Muislamu huwa na maandalizi kuhusiana namna gani ataweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maandalizi haya sawasawa yawe yanaenda kisheria au awe yanaenda sio kisheria, lakini wako kwenye maandalizi. Lakini haitoshi tu kwamba ukae unajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kama hujaelewa Ramadhan kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameileta kwetu na iko na message gani ndani yake. Kwa sababu Ramadhani, message yake iliyoko ndani ya Ramadhan sio message ya funga, sio message ya saum, la, bali kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhan ndiyo ambayo anataka kutuonyesha sisi ama kutufundisha umuhimu wa maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Sio umuhimu wa Ramadhan, umuhimu wa maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu funga kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia, ili ujue kwamba message ya Ramadhan sio kwa sababu ya funga. Allah subhanahu wa ta'ala asema ayyaman ma'dudat. Ikiwa kama ni kwa sababu ya funga, na Allah amesema sababu ya takwa hapa la'allakum tattaqun, Je, kama linahusiana na funga peke yake, ina maana taqwa Allah fi shahr Ramadhani faqat? La, haimaanishi kwamba kumwogopa Allah kuko ndani ya Ramadhani, lakini ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala wakati gani? Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hii Ramadhani yenyewe mjue kwamba ni ayyama ma'dudat, siku machache tu za kuhisabu, lakini takwa Allah haiko ndani ya siku za kuhisabu peke yake, kwa sababu ndiyo maisha kamili ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna message nzito ambayo inahusiana na maisha ya mwanadamu kamili, mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ukitaka kuyajua haya, soma aya ya mbele yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Quran. Kwa nini imeteremshwa Quran? Hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan, kwa sababu Quran ndio uongozi au ndio mwongozo kwa watu. Mwongozo huu sio mwongozo wa wewe kufanya ibada peke yake ya kuswali peke yake, bali ni mwongozo wa mfumo kamili wa maisha yako ndani ya hii dunia. Ikiwa ni mwongozo wa mfumo kamili wa maisha yako, ina maana ujumbe huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta ili tujue maisha yetu tunafaa tuishi vipi katika hii dunia. Na ukitaka kujua haya, ndugu zangu katika imani, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututhibitishia kwamba Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukija ukiangalia, sio Qur'ani tu, bali kutubu samawi, vitabu vyote vya kutoka mbinguni vimeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vyote ukisoma aya zake zinatuambia hudan linnas au hudan wa nuru, ni muongozo na ni nuru, ni mwangaza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu apate mwangaza huo aweze kuishi kwa hali ambayo inamridhisha Allah, bali yeye mwenyewe awe na umakini katika maisha yake ya kujua kwamba haya maisha raha yake ni ipi na uchungu wake ni upi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an vile vile akathibitisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan katika aya nyingine kwamba umeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu, Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kusema inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Usiku uliobarikiwa si mwingine ni usiku ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna anzalnahu fi lailatil qadr, tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, si mwingine ni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini isitoshe vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vya kutoka mbinguni, kutoka kina suhufi Ibrahima wa Musa, Taurati, Zaburi, Injili, vimeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitabu hivi vimekuja ni mwongozo kwa watu katika maisha yao. Ushahidi wa hayo ni hadithi ambayo imepokewa na Wathilat ibn Asqa. Anasema Wathilat ibn Ashqa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala unzilat suhuf Ibrahima fi awwali laylatin min Ramadan, imeteremshwa suhuf Ibrahim katika usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, suhuf Ibrahim imeweza kuletwa katika dunia. Lakini tutajua kuletwa kwake kwa vitabu hivi na kuletwa kwa Qur'an tofauti yake ni nini, ili meseji hii ukishaibeba ujue kwamba unabeba meseji ambayo ni nzito katika maisha yako, sio tu kwa sababu ya kwamba kusikia, bali kuelewa kwamba maisha yako wewe mwenyewe bila meseji kama hiyo yatakuwa sio maisha ambayo utaenjoy katika hii dunia. Ukitaka kuenjoy katika hii dunia, hii message itilie muhimu sana katika maisha yako. Kisha akasema wa unzilat at-taurat, na Taurati pia imeteremshwa lisittu madhina min Ramadhan, kwa siku sita zilizopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ikateremshwa kitabu cha Taurat ambayo amepewa Nabii Allah Musa alayhi salam. Wa unzilatul injil li 13 khalat min Ramadhan, na Injili imeteremka siku ya 13 zilizopita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ramadhani ya 13 Injili ndio imeteremka.
Kwa hivyo vitabu vyote vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vimeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha anasema wa unzilatul Qur'an, na Qur'ani pia imeteremka li 24 khalat min Ramadhan, Ramadhani ya 24 ndio Qur'ani inateremka. Imeteremka vipi Qur'ani hii? Bali katika riwaya nyingine min hadithi Jabir bin Abdullah wa fihi anna az-Zabur unzilat lithnatai ashara khalat min Ramadhan. Vile vile anasema Zaburi pia nayo imeteremshwa siku ya 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa sababu ya message, kwa sababu ya ujumbe. Ujumbe huu uwe ni ujumbe muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna hekima gani kufungamanisha kutoka kushuka kwa Qur'an na siku ambazo ni za saumu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hiyo saum la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uhakika ni kwamba mtu hawezi kuwa mcha Mungu kumshinda mtu ambaye ameibeba Qur'an. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, ambao wanamuogopa Allah zaidi katika waja wake ni wanawazuoni. Ina maana ni watu ambao wameibeba Qur'an, kwa sababu ucha Mungu unaoitwa ucha Mungu ni lazima upate maelekezo kutoka kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndio tuambie ucha Mungu ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atuambie ucha Mungu ni nini. Kwa hivyo ikiwa saumu ni sababu ya ucha Mungu, basi bila shaka ucha Mungu huo hauwezi kuwa bila maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuambie ucha Mungu ambao unastahiki ni aina gani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Haya yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusisitiza kuhusu ucha Mungu. Lakini ucha Mungu huo hauwezi ukaupata wewe mwenyewe ukajipangia mimi nitamuogopa Mungu namna hii. Ndio maana baadhi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakataka kuonyesha hamu yao ya mwisho katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walipomwendea kwa kila mmoja kusema mimi niko tayari niishi bila kuoa, mimi niko tayari nisimame usiku kila siku. Kila mmoja anapeana upeo wake wa mwisho kuonyesha kwamba yuko na hamu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye ameteremshiwa Qur'an akawaambia, mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyie, lakini nalala, lakini naoa, lakini nala. Ina maana hauwezi ukajipangia ibada yako ukasema ibada hii itakuwa moja kwa moja ni kwa sababu najikurubisha kwa Allah kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haina mafunzo ya Qur'an, ikiwa haina mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa ikifika kituo kama hicho, inahitajika kila Muislamu anapojiona ana akili sana ya kwamba anamjua Allah sana, ajue kwamba yuko kwenye mipaka ambayo amewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivuke mipaka hiyo, asije akaambiwa ana ghuluu katika dini, asije ameambiwa kwamba amevuka mipaka katika dini. Maneno haya ambao wamekatazwa watu waliotangulia, Mayahudi wakaambiwa la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu. Kuvuka mipaka huku hakumaanishi mtu kuiacha dini, kuna maanisha mtu kwamba ameipenda dini mpaka akaongeza jambo katika dini kwa kuonyesha kwamba ni mapenzi ya nini? Ya dini. Ama akapunguza kwa kuonyesha kwamba anampenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaongeza kitu ambacho hakipo, ambapo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu, nimewatimizieni neema yangu na nimeridhika. Allah anasema yeye mwenyewe karidhika kwamba Uislamu iwe ni dini yetu. Baada ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chengine utakifanya kiwe kitakuja kimridhishe Allah baada tayari kuwa yeye asharidhika kwa kutupa dini kama hii. Kwa hivyo, kwa maana hii, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kufungamanisha swala zima la ibada ya saum na swala zima la kushuka kwa Qur'an ama ujumbe wa Qur'an ni kwa sababu miongoni mwa sehemu kubwa ya uchamungu ni mtu kufunga. Lakini huko kufunga pia ujue umewekewa mipaka, huwezi ukafunga mfululizo bila kuacha eti kwa sababu namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija tukishtuka dunia nzima inaangalia sehemu moja kwamba hawa watu walizikwa kwa sababu ya kufanya nini? Eti wanamuogopa Mungu sana, eti kwa sababu walikuwa wanampenda Mungu sana, wakafunga mpaka wakafa wakazikwa. Tunafahamiana Waislamu? Kwa hivyo ni kuonyesha wazi kwamba swala la ibada ya funga ipo na ina umuhimu na imetajwa ndani ya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote, lakini funga hiyo bado iko chini ya maelezo au mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanazuoni, wa amma suhuf wa taurat wa zabur, ama suhuf na Taurati na Zaburi, wal Injil na Injil, fanazala kullu minha, zote zilishuka hizi, ala nabii alladhi unzila alayhi, juu ya mtume ambaye ametumiliziwa au ametumiwa kitabu hicho, jumlatan wahida, vilishuka kama kilivyo. Musa alayhi salam akaenda katika mlima wa Sinai, Wadi al-Muqaddas Tuwa, kisha akapewa kitabu kilivyo kamili, kilicho kamili, akapewa kitabu. Injili ikateremshwa ilivyo kamili kama kitabu, Zaburi ikaletwa iliyo kamili kama kitabu, akaletewa Nabii Musa alayhi salam, Daudi alayhi salam, Isa alayhi salam. Wa amma alquran, lakini Quran fa innama nazala jumlatan wahida ila baiti al-izza min as-sama'i ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Quran kwa sababu ni kitabu cha kipekee, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno mazito, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Hashr, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani hii ingeteremshwa jumlatan wahida katika jabali, ungeliona jabali khashi'an, linanyenyekea, mutasaddian, likipasuka pasuka vipande vipande. Kwa nini? Min khashyati llah, kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiangalia maneno kama haya yalivyo mazito, kisha Allah subhanahu wa ta'ala aje atupigie mfano kuhusiana na jiwe lilivyokuwa gumu kwa muonekano. Tunapoliona jiwe kama lile, unashika nyundo unaligonga halivunjiki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa jiwe kwamba linaweza kulainika na kulia, kunyenyekea kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumbe mzito wa Qur'an. Ajib kwa mu'min, ajib kwa mwanadamu ambaye ugumu wake haushindi jiwe, lakini anapoambiwa qala Allah anachukua izza kuonyesha ukubwa wake, bali anatakabbar, lakini jiwe linanyekea kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'ani kamili kutoka kwa Lauhul Mahfudh mpaka kwa Baitul Izza katika samaa dunia, kisha ikashuka aya baada ya aya munajjaman, kwa sababu ya matukio ambayo yanatokea katika jamaa, kwa maswali ambayo yanaulizwa na kuvunja hoja, kuonyesha wazi kwamba haya maneno ni mazito, ilikuwa hayawezi kushukishwa kama ilivyoshukishwa vitabu vingine, kwa sababu ndio kitabu pekee yake ambacho la yaatihi albatil, hakiingilii na batili yoyote. Ni kitabu ambacho kimebeba uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu ameridhika kwa maneno hayo yawe yatabakia kuanzia wakati alipoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa dunia, na hakuna yeyote ambaye ataweza kuja akaweka maneno yake katika kitabu kama hicho na ikawa inavuruga. Wacha tu haya maneno ambayo watu wanazungumza, sijui kuna kitabu kinaitwa sijui Al-Furqanul Haq, sijui kinatoka Amerika, kimekuja kinasambazwa, chungeni Waislamu. Tayib, Tuchunge Waislamu, haimaanishi tusichunge, lakini uhakika ni kwamba madhali Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, sisi tumeteremsha hiyo Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutaihifadhi. Wallahi, atokee mwanadamu yoyote ajaribu mbinu zake zozote za kutaka kutunga chochote ambacho kinahusiana na kukinasibisha na Qur'an, hawezi kufaulu, bali atajiona kama mjinga wa mwisho, kwa sababu ni kitabu kilichokamilika, kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akisifu ndani ya Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na maana mcha Mungu yoyote kwa saumu yoyote, kwa ibada yoyote ambayo anaifanya, ni lazima awe mwongozo wake ni wa Qur'an. Na hii ndio message ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini lengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nahl aya 43 mpaka 44, nasema wama arsalna min qablika, wala hatujatuma kabla yako we Muhammad, illa tulituma rijalan, wanaume, nuhi ilaihim, ambao wanaume hao, watu hao tulikuwa tunawafunulia ya kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwamba ulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Kwa hivyo na maana hawa watu walikuwa wanateremshiwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu kama hajui kwa sababu ya umuhimu wa kujua, anaambiwa aulize mwenye kujua. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala sema muulize kuhusu nini? Bilbayinati wazubur, muulize bayinati, uongofu, pambanufu za maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazubur. Na neno hili zubur linakuja kwa maana ya Zabur, ambayo bado inamaanisha Taurat. Kwa nini tunasema inamaanisha Taurat? Kwa sababu baada ya kushuka Taurat, manabii wote walihukumu kwa Taurat. Hata Daudi ambaye alipewa Zaburi alihukumu kwa Taurat. Isa alayhi salam ambaye alipewa Injil alihukumu kwa Taurat. Kwa sababu gani? Kwa sababu sifa ya Taurat au Taurat ilikuwa ni kitabu ambacho kimebeba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ilikuwa hakina hukumu, hakina sheria. Injil ilikuwa ni habari njema, gospel, habari njema ambazo habari njema hizo ndio amepewa nani? Musa, Isa alayhi salam. Lakini akija katika swala zima la hukumu anaambiwa aangalie katika Taurat. Kwa hiyo vitabu na nyaraka ambazo walipewa manabii wengine baada ya Musa alayhi salam ilikuwa ni vitabu ambavyo bado vinahusiana na kitabu cha Taurat. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita ahlul kitab, hali ya kuwa wameteremshiwa vitabu, lakini wakaitwa ahlul kitab. Kitabu hiki kimoja. Kwa sababu gani? Ilikuwa bado hakijakamilika, lakini Qur'an ikaja ikachukua nafasi ya vitabu vyote. Sasa sahii hauendi kutafuta hukumu katika Taurat, bali Qur'an yenyewe imebeba hukumu na sheria. Ndio maana unapata kitabu cha Qur'an ni kitabu ambacho kina uzito mkubwa katika mafungamano ya maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha saum na kushuka kwa vitabu vya kutoka mbinguni kwa hekima kubwa, kwa sababu uhakika ni kwamba kubeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayabebi kwa sababu umeinua gym. Angalia tofauti, ati kwa sababu wewe ni zinga, kwa kuwa maneno umeambiwa ni mazito na wewe umebeba chuma umefura, ndio ubebe maneno ya Allah. La, bali maneno ya Allah hayabebi kwa moyo mgumu, kwa sababu maneno ya Allah yanakuja yalainisha nini? Moyo. Kwa hiyo ili moyo ulainike uweze kuelewa maneno ya Allah, miongoni mwa sehemu vitu vikubwa vinavyolainisha moyo ni wewe ambaye umeshazoea kula na kunywa na kufanya israfu kwa mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Uache kula kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako ulainike ndio uweze kubeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia hata Musa alayhi salam wakati anapewa hiyo Taurat, kuna amri aliamrishwa kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'raf aya 142, nasema wa wa'adna Musa 30 laila, na tukamwahidi Musa kwamba afunge siku 30.
Wa atmamnaha bi'ashrin au bi'ashr, na tukafanyeje? Tukamtimizia siku 10. Ina maana akafunga siku 40, sio siku 40 za Shakahola, ni siku 40 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziridhia kwa manabii ambao yeye mwenyewe anawalisha, anawapa nguvu ya kuweza kufunga. Kwa hivyo hii ni special, ni saumu special kwa nani? Kwa mtume ambaye ameruhusiwa kufanya kazi kama hiyo. Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile katika Suratul Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, pindi tulipopeana ahadi kwa Nabii Musa kufanya ibada siku ngapi? 40. Ukisonga mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, kisha akampa kitabu cha Taurati. Kwa manabii wote kabla wapewe kitabu cha Allah walifunga, na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja unaitwa ni shahrul Quran, mwezi wa Quran. Si mwezi wa Qurani kwamba basi wewe ukifika nyumbani utafute msahafu pale ulipouweka ukukute vumbi, uweke vizuri, ngoje Ramadhani ingie uanze kusoma. Alhamdulillah, labda umalize Qurani mara 5 mara 6, ukishamaliza umefunga umeenda. La, ni mwezi wa Quran qiraatan wa tadabburan, kusoma na kuzingatia, bali na kufanyia kazi hiyo Quran kwa maisha yako yote. Bali tutaona maneno ya wanazuoni kuhusiana na umuhimu wa kitabu hichi cha Quran, akiwa mmojawapo katika hao wanazuoni ni Dr. Fahad ibn Abdurrahman ibn Suleiman Ar-Rumi. Anasema la shakka anna fadla al-Quran, la shakka anna fadla al-Quran al-Karim fadlun kabirun wa adhimun, hakuna shaka kwamba ubora wa Qurani au fadhila za Qurani ni fadhila kubwa tena adhimun. Wa huwa kitabun akhraja Allahu bihi hadhihi al-umma, ni kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitoa, amewatolea umma huu min jahiliyatul juhala, kuwatoa ujinga wenye ujinga kwa sababu ya Qur'an, wa dalalatu umya, na upotevu wa watu ambao wana upofu, watu ambao hawaoni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidinin wa anzalahu ala nabiyyin khatama bihi al-anbiya, bali ameteremsha kwa nabii ambaye amemaliza kwa nabii huyo manabii, yani unabii, kwamba hakuna utume baada yake. Wacha hawa ambao wanatusikia sijui kuna mtume kutoka wapi au nabii kutoka wapi, au sikie kuna Yesu ametoka sehemu fulani, kuna nabii Abdallah kutoka sehemu fulani. Haya ni maneno ambayo ya kilevi, watu ambao wanajinasibisha na dini na dini hawaijui na hawataki kujua kwamba dini iko kinyume na zile fikra zao ambazo wako nazo. Ila jambo la kusikitisha ni kwamba hakuna mtu katika dunia atasimama aweze kuonyesha jambo lake lolote, hata kama la kipuzi, akose wafuasi. Hili ndio tatizo. Yaani hata hapa Malindi leo akaenuka mmoja yoyote katika wanadamu akajiita yeye ni nabii, wallahi atapata wafuasi. Jambo la ajabu kabisa, hali ya kuwa vitabu vya Allah vipo vinapeana mwelekeo wa kujua kwamba manabii wanakuja na mwisho wa manabii ni nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema huyu mwanachuoni, wa bidini khatama bihi al-adyan, na Qur'ani hii ndio kitabu ambacho au ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilishia dini ambayo imemaliza miongoni mwa zilizochaguliwa katika dini za kidunia. Hiyo ndio dini ya haki peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema ndani ya Qur'an, inna dina inda Allahi al-Islam. Tayyib, wa huwa kalamullah, nao ni maneno ya Allah, adhimun, maneno mazito, wa siratihi almustaqim, na ndio njia yake iliyonyooka, wa nadhmihi alqawim, na nudhumu zake zilizo na nguvu, nata bihi kulla saada, zilizokusanya kila aina ya uzuri na mema ambao mwanadamu akishikamana nayo basi bila shaka anaishi katika maisha ambayo ni mazuri katika hii dunia. Kisha akasema wa huwa risalatullahi alkhalida, na hii ndio risala ya Allah ya milele. Kama tulivyosema katika unwani kwamba ni ipi risala ya Ramadhani.
Ni yupo ujumbe wa Ramadhan? Anasema huyu mwanachuoni, huwa risalatullahi alkhalida, ndio risala ya Allah ya milele, wa mu'jizatuhu daima, na vile vile ndio miujiza ambayo ni yenye kudumu. Kwa wale ambao katika maisha yao anaona hawezi kupata mwelekeo mpaka aone jambo la ajabu. Haya mambo Waislamu hayako kwa watu ambao sio Waislamu peke yake, haya mambo yako mpaka ndani ya Waislamu. Ndio maana unaweza ukakuta watu wameandaa kijana mzuri genius, akafundishwa aya mbili tatu, akaja akatangazwa kwamba huyu kijana ni sharifu, kwa sababu Waislamu wanapenda sana kuona mambo ya ajabu, wanashindwa kujua kwamba Qur'ani ndio ajabu yenyewe. Jambo gani ambalo litatokea katika dunia iwe Qur'ani hailijui? Ni jambo gani? Hamna. Bali ukija ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano mingi kuhusiana kutambua uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia miujiza ambayo ameifanya kwa viumbe vyake, ili wanadamu wajue kwamba Allah ndio Aziz, ndio mwenye izz. Lakini wanaandaliwa kijana mdogo, wanaletewa, wanakuja, wanasikiza kijana kama yule na wako tayari kumfanyia kila kitu. Naam, hatusemi ni makosa kumfanyia kila kitu, lakini tunasema kwamba unahitajika uwe unajulikana misingi ya kumfanyia ni gani. Je, unamfanyia kwa kumuona akili yake ni mzuri, unafaa umpe scholarship ya kwenda kusoma dini, ama unamfanyia kushajiisha fikra ya usharifu au fikra ya miujiza feki au fikra ya mambo ambayo hayapo katika dunia? Bali ukiingia katika mitandao utakuta mtu amesimama na kilemba kizuri, mashallah, amevaa kanzu na joho vizuri, lakini anasema yuko na fimbo ya ajabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema yuko na fimbo ya ajabu, amekusanya Waislamu zaidi ya 500. Anazungumzia fimbo ya ajabu ambayo fimbo hiyo akiinyosha watu wanaanguka. Kama sio sihiri ni nini? Lakini Qur'an ndiyo miujiza yenye kudumu. Hakuna jambo ambalo litazuka katika dunia lenye kheri wala lenye shari isipokuwa Qur'ani imelitaja, aidha kwa kulisifu ama kwa kulilaumu kwa sababu ya uovu wa jambo kama hilo. Hiyo ndio Qur'an, ndugu zangu katika imani. Bali wanasema wanazuoni, Qur'an ndiyo rahmatul wasi'a, rahma ambayo ni kunjufu kabisa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifa, ni ponyo, ni tiba, bali sitoshe wa rahma, rahmatul lilmu'minin, ni rahma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, wala yazidu almushrikina illa khasara, hawatozidi washirikina ambao ni madhalimu isipokuwa watapata khasara, kwa sababu Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni rahma. Ukija kuuliza ni shifa, nenda ukaangalie ni shifa ya vipi, ni ponyo ya vipi. Wanazuoni wanasema kuna shifaul maanawiya, shifaul hisiya, ni shifa ya kimaana, kwa sababu Qur'ani ukisomewa maneno yake yanautengeza moyo wako kuondoa maradhi ambayo maradhi haya sio maradhi ya typhoid ambayo yanakusudiwa katika shifaul maanawiya, bali ni shifau ya maradhi ambayo ni maradhi ya moyo yanayohusiana na nifaq, yanayohusiana na uzinzi na uchafu na ufuska. Qur'ani inaenda kutibu maradhi kama hayo. Ukiwa wewe na maradhi hayo, shikamana na Qur'an biidhnillahi alkarim, utajikuta ni katika watu walioongoka. Na kama una maradhi ambayo yanahusiana na hisia za mwili wako, ni homa, ni maradhi aina yoyote, biidhnillahi alkarim, unaisoma Qur'an na Qur'an inakuwa ni shifa ya kuondoa maradhi yoyote ambayo yako katika mwili wako. Ujue au ajue mwenye kujua au asijue mwenye kujua, kaa ukijua kwamba hii Qur'an ni shifa, ni ponyo, ni dawa ya kila kitu. Tatizo ni kwamba mara nyingi Waislamu wakiambiwa Qur'ani ni shifa, wanabaki nayo kwenye swala zima la kwamba aitwe shekhe asomewe peke yake. Ndio, ni miongoni mwa sehemu, lakini tukizungumzia shifa ya Qur'an si lazima iwe ni kusomewa peke yake. Qur'an inaweza kupeana miongozo ya miti ambayo sheria inaijua katika kuondoa nini? Maradhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema habatu sauda, habatu sauda shifau likulli da, bado ni miongozo ambayo inatoka ndani ya Qur'an. Kwa maana sasa ni wewe ujue kwamba Qur'ani inakuelekeza vipi katika miti ambayo ni ya kisheria ya kuweza kufanyia kuondoa matatizo ndani ya mwili wako ili uepukane na ushirikina. Na watu walivyoiepuka Qur'ani, tukawaona wengi wanatafuta kwenda kuombewa baada ya kujua kwamba sasa siku hizi kuna masala ya TV. Kumbe kabla ya kuwa na TV katika sehemu za maombezi, wakawa wanaenda kwa waganga ambako hakuna TV. Ukija ukiangalia idadi kubwa, takriban 80% ya Waislamu wanakuwa bado ni washirikina kwa sababu wameiacha Qur'an. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni kwamba mwezi wa Ramadhani unakwambia fadhila ya Qur'an, inakwambia Qur'ani ndiyo maisha yako, kwa sababu maisha ni afya, maisha ni uchumi, maisha ni ibada, maisha ni kila kitu ambacho unakihitajia ambacho Allah anaridhika nacho. Qur'ani haijaacha kitu. Unaposhikamana na Qur'an, basi bila shaka umeshikamana na kishiko ambacho hakiwezi kukatika. Kwa sababu muda umesonga, ndugu zangu katika imani, tumalizie kwamba Qur'an ni rahma iliyokunjufu na hikma ambayo ni baligha, ambayo hikma hii hakuna zaidi ya hiyo. Yani inapofika wewe hauna kiwango chengine unataka kuongezea, bali neema ambayo ni sabigha, neema yenye kuenea, nahala minhu ulama, ambao wanazuoni wamechukua neema kama hiyo. Washariba min man sharibahu aludaba, bali wamekunywa wenye kunywa katika kitabu hicho watu wenye adabu. Washaati lihaiminatihi alabsar, na pia vile vile wakaogopa wenye heshima na muono au maono ya kidini katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadallat lahu alqulub, na nyoyo zikalainika. Waqamu bitilawati abidina warruku' abiduna warruku'u warraki'una wasajidun, na pia vile vile wakasimama kuisoma Qur'ani hii watu ambao ni abidun, wenye kumwabudu Allah, warakiuna, wenye kurukuu, wasajiduna, wenye kusujudu. Wa huwa kulliyatu sharia, na Qur'ani ndiyo college ya kisheria, wa umdatul milla, na ndiyo nguzo ya milla ambayo mila inakusudiwa dini, wa yanbu'ul hikami, na ndiyo chemchemi za hikma, wa ayatu risala, na aya ambazo zina ujumbe wa Allah, wa nurul absar wal basair, na pia vile vile ni mwangaza wa macho vile vile na ufahamu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia mwanachuoni akisema fala tariqu ila Allah siwahu, hakuna njia ya kumwendea Allah isipokuwa njia ya Qur'an, wa najatun bighairihi, wala hakuna kufaulu isipokuwa Qur'an. La mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, anasema waman a'rada an dhikri, mwenye kupuza dhikri ambayo ni Qur'an, akaiacha Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan banka, mwanzo anapata maisha ya dhiki. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, atadruna mal ma'ishatan danka, je, mnajua ni yapi hayo maisha ya dhiki? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake anajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yusallatu al-abdu fi qabrihi 99 tanina, atasalitishwa mwanadamu katika kaburi lake 99 tanina, tanina 99. Kisha akauliza atadruna matanina, je, mnajua ni nini tanina? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri akasema ni 99 hayat wa likulli hayatin sab'atu ru'us, ni nyoka 99 ambao anasalitishwa mwanadamu ndani ya kaburi lake katika kumwadhibu, lakini katika kila nyoka mmoja ana vichwa 70. Hiyo ndio maisha tanbanka, waliyad billah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala, kisha aseme rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya rabbi, mbona umenifufua kipofu hali ya kuwa nilikuwa naona duniani? Allah anamwambia kadhalika atatka ayatuna, namna hivi tulikupa aya zetu Qur'ani, fanasitaha, ukajisaulisha, wa kadhalika alyawma tunsa, na leo hii unalipwa malipo ya kusahau. Ndugu yangu katika imani, kaa ukijua kwamba kama uko na kanzun thamin, Hakuna nyingine zaidi ya Qur'an. Unataka maisha yako yawe mazuri, Qur'an. Ikiwa unataka maisha yako yawe maisha yenye heshima, shikamana na Qur'an. Unataka uongofu wa watoto wako, wafundishe Qur'an. Unahitaji mwelekeo wa dini yako, shikamana na Qur'an. Kama unataka utajiri, shikamana na Qur'an. Kama unataka afya, shikamana na Qur'an. Kama unataka kila aina ya kheri katika maisha yako, shikamana na Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, yaqulu Allahu 'azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu mukhbiran wa amira: inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabal ju' wa qina adhabal faqri warzuqna an-nazar ila wajhikal karim ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.